Sasa huyo mshenzi juzi amekuja hapa kunitukana na mama yangu. Can you imagine ananitukana na mama yangu? Hiyo ni sawa wa mama kweli? Mwanaume hana adabu kabisa. Hana adabu kwa wamama. Ameshindwa na wanaume wenzake, amekuja kunini mama. Aliniangalia akaona mimi ni mdogo, atakuja kunitukana. Kwa hivyo tumwambie hizo tabia zake mbovu asilete Nakuru. Nilimwambia akikuja Nakuru awe na manners. Lakini nilimwangalia, yani hana adabu kabisa. Ananitukana Nakuru mpaka anaenda kunitukana Nyahururu. Hata hajui mipaka iko wapi. Lakini nikimwangalia ni mtu hana agenda. Hakuambia watu wa Nakuru kama anataka kiti atatufanyia nini? Agenda yake tu ni kupiga wamama. Agenda yake tu ni propaganda za William Ruto. Lakini pia tuliambiwa, si mliona alitolewa kwa kiti? Na alitolewa na MPs wote. Ni kwa sababu pia hata wewe ukimwangalia, huyo mtu kweli ana akili timamu? Hata akili ya? Hata kidogo, si ndio? Kwa hivyo sisi tutaendelea kufanya kazi na ambiwe hatumuogopi na hatukome. Na ajue Nakuru hatutaki siasa.